WanawakeLive.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba 0783137777 au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
WanawakeLive.
Karibu, tunaanza kipindi cha Wanawake Live. Sehemu yetu ya kwanza tutaangazia changamoto za wanawake. Ni kweli kabisa katika kufikia maendeleo ya wanawake kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatuzunguka. Leo tutaangalia Mama Baraka ambaye alifika katika ofisi zetu za Wanawake Live baada ya kuja katika ile semina yetu ya Mbagala ambayo tulifanya mwanamke piga kazi Mbagala. Ni miongoni mwa mama ambaye alifika pale akalia kwa uchungu sana kuhusiana na mzigo mzito alionao baada ya mtoto wake kupata hitilafu. Kwa hiyo baada ya hapo tukapata fursa ya kuwa naye katika ofisi zetu kuja kuzungumza zaidi nini kimetokea. Kwa hiyo mtazamaji, karibu uweze kumsikia Mama Baraka akielezea mtoto wake hakuzaliwa na tatizo, lakini katika kukua kwake tatizo limetokea. Matokeo yake huyu ni mama ambaye kiukweli, hebu ukisikiliza utajaribu kujiuliza, na wewe ambaye leo Mungu amekubariki una watoto wazuri, unaweza kufanya shughuli zako, hebu tafakari mama huyu ambaye mtoto wake imekuwa ni mtihani, hawezi kufanya chochote na hawezi kukaa ametulia. Navyosema ametulia ni kama mimi nilivyotulia hapa naongea, haiwezekani. Kwa nini nasema hivyo? Angalia klipu hii alivyokuja ofisini kwetu, alafu wewe utafakari na uniambie hivi katika mazingira hayo anawezaje kuendesha maisha yake? Ndio hizo tunazosema ni changamoto za wanawake katika kufikia maendeleo.
Basi dajisikilia changamoto zingine kama basi naendelea kuzipata, mwanangu nashindwa mpaka nauli zingine za kumpeleka huko Muhimbili akapate dawa hizo dozi za kila Alhamisi, hizo dawa za usingizi, kwa sababu siku nyingine nakesha naye naanzia usiku mpaka mchana niko naye tu, utakuta usiku mwingine hataki kulala, kubidi na mimi nisilale nimwangalie yeye. Changamoto nyingine unakuta amekimbia ameshatoka nyumba ile, namshukuru Mungu ina geti, lakini anaweza kaporomoka lile geti likawa wazi. Basi unafanya kutafuta ameelekea wapi, ameelekea wapi, bidi uanze kumtafuta umdhibiti tena.
Yaani kama anavyofanya hivyo manake nini?
Ndio kukimbia kimbia, yani hivi kufanya fujo, yani kama hivi haribu vitu. Kama ndani naweza nikapika mboga, unakuta ameiweka kwenye maji, ndani kamwaga maji. Kwa mfano kajisaidia kinyesi, anaweza kajipakaza, mengine mpaka anaweka mdomoni. Nimezunguka mpaka nasema nivae hata kitenge kimoja kilichopauka kwa ajili ya huyu mtoto namhangaikia. Kwa hiyo nimehangaika kiasi changu cha kusema nimehangaika.
Pole. Aisee. Katika kuhangaika kwake nako anajigonga.
Ndio anajipiga, wewe huoni maalama mwili mzima alama. Yaani mwenyewe sio yeye, yaani kama amri tu imetoka wapi sio. Afanye hizo kikiri kikiri, alafu baadaye anaweza akasikia maumivu hapa kweli kaumia, ndio unamwona analia kama hivi kajipiga. Mwenyewe anajua nimeumia kweli.
Maskini. Unasema mwanzoni alikuwa mzima huyu?
Alikuwa mzima nisikilia. Angalia hata kichwa, mwangalie tu alivyo, kumjua ni tofauti pale utakapomshusha mtu atakapomuona. Kama hivi ukimweka hata mgongoni mtu ana sio rahisi kujua mtoto ni mgonjwa.
Akiwa mgongoni asubuhi.
Ukimweka mgongoni ukambeba au ukimshika mkono, kama Mungu amempa viungo nashukuru hiyo akutembea. Mtu kisha mwachia tu ndio mtu anajua huyu mtoto mgonjwa. Lakini ukimwangalia tu unaweza ukasema kama amezaliwa hivyo hivyo ni mgonjwa. Naona kama mtoto wa kawaida. Hili ni umbo tu. Lakini sasa kitu gani sijui kilichompiga mtoto mpaka kawa hivi, mpaka sasa mimi sijapata jibu. Kitu gani kinachomfanya?
Hili tatizo alipata akiwa na umri gani? Au mpaka sasa hivi una muda gani tangu apate
Miaka miwili sasa tangu ameanza kuugua.
kuwa hivi?
Kuwa hivi hivi changamoto sasa hivi ana miaka miwili.
Na ulishazunguka naye sehemu mbalimbali.
Yaani dada Joyce Kiria, ninapotafuta uponyaji wa mtoto, kwa kweli hata sina raha na mimi kama unavyosema sio hospitalini. Watu wamejaribu kunisindikiza twende huku si kwa waganga, sijui twende huku. Nimezunguka Joyce Kiria. Raha ya kusema nikae na hivi na hivi tatizo, sijachoka bado nikiwa kama mama. Leo nipo hai, kesho nimekufa, mtoto ataokota jalalani. Kwa hiyo sikati tamaa, hata hivyo unavyoniambia nirudi Muhimbili nifanyeje, sichoki. Kwa hiyo yani nimezunguka kiasi cha kusema sijachoka bado, na mimi nikiwa kama mwanamke mama mimi mwenyewe wala sichoki.
Lakini nimezunguka.
Ulishaenda kwenye shule gani?
Nimeenda shule ya Kizuiani ambao walishamkubali na mimi mama niweze kwenda pale pale na kaa naye ili aweze kujimudu kushika kinyesi, hawawezi, walikataa. Sababu hawajiwezi kusema mama nakunya kaptula kwenye kaptula anapitiliza. Kwa hiyo walimu walisema naye tunakuomba mama uweze kukaa na mtoto wako hapa hapa tushirikiane ili tuweze kumuelekeza. Sasa na mimi zile changamoto nikamwambia mimi sina uwezo wa kusema nikaa hapa, nilikuwa nategemea nikafanye kibarua ili niweze kujimudu nauli za hapa na pale niweze kumleta hapa shule. Sasa na mimi nikisema nikae hapa itakuwa ni shida. Kusema niweze kukaa hapa hapa na mimi na mtoto itakuwa ngumu. Naomba tu mnisaidie kama shule mtamkubalia. Wakasema hapana, siku tu unampokea, lakini huko uwe tayari na wewe mama mtu ufanye uje hapa tushinde na wewe kuanzia asubuhi mpaka muda anaotoka. Nikamwambia basi mimi itakuwa inashindikana kwa sababu sina kazi yoyote kitega uchumi ambacho kinasaidia au msaada wowote kwa ajili ya huyu mtoto kupata mtu au anisaidie zile nauli, kwa sababu sina kazi yoyote na mtoto. Mtoto kama hivi unamuona mwenyewe ameshakimbia, hajui anakoenda, hawezi kurudi hata nyumbani. Kusema atakumbuka kurudi nyumbani, hawezi. Wakati mtu alikuwa mzima anarudi nyumbani, lakini sasa ni hivi hivi kushikana nyumbani hivi hivi, hujui ameingilia wapi, ameingilia wapi. Kama hivi na penyewe kule niko kaa, amepotea karibu mara tatu, yuko mapolini, anazunguka masaa yote natafuta, sijui yuko wapi, mpaka polisi naenda kuripoti. Yuko mapolini, hawezi kurudi nyumbani. Niko kijijini huko Chamanzi, yuko mapolini anazunguka, hajui hata njia arudi aende wapi nyumbani.
Wewe unampataje akipotea?
Ndio hivyo watu tunasongamana mpaka mjumbe anajua, wote tunakubidi tutafute mtoto ameenda wapi, tunasaidiana, ushirikiano upo. Watu ukishawaambia wameshamjua, akishakimbia barabarani yuko uchi, utakuta nyingine amevaa ameamka tu huyo, ili tusaidiane, amekimbilia wapi, watu wanamleta, ameshamjua yuko vipi mtoto. Kwa hiyo kusema Joyce nilale nje na yenyewe ilikuwa la muhimu dada yangu tu, nikaona umuhimu kuliko ninavyolala nje, anapigwa baridi, mbu zinamng'ata, alafu kiangalia usiku nimemfunga hivi anataka poromoka, na mimi mama nachoka, utakuta hivi eka seka seka kama mimi mwenyewe unakuta nimechoka Joyce usiku na lala utakuta fofofo, utakuta hata ameamka ndani amekuruka, lakini unakuta kuamka mwenyewe umefunga mlango yuko ndani, utamkuta kwenye usalama. Lakini umelala nje amesha kukimbia, umuoni tena mtoto Joyce.
Hayo ndio maisha ya baadhi ya wanawake. Hizo ndio changamoto kwa baadhi ya wanawake na wakina mama. Hivi kweli katika mazingira hayo ambayo umeona mtoto ambaye hatulii, mtoto ambaye huwezi ukatulia hivi ukamwacha hata dakika moja, hebu niambie, huyu mama anaishi maisha magumu namna gani? Na kama unavyojua hawezi kumtupa, ni mtoto wake, hawezi kumkana, na ndio maana anahangaika naye usiku na mchana. Na kama ulivyomsikia, anadiriki kufunga kamba mguuni wake mguuni kwa mtoto ili asije akatoroka au akafanya kitu chochote kibaya. Mtoto ambaye yuko hivi hivi kweli jamani, serikali inamsaidiaje? Mimi nilimpa nauli tu aende hospitali na arudi aniambie kwamba ni gharama zipi zinahitajika, ni vitu gani vinahitajika. Kuna watu kweli, watu binafsi tunaweza tukawachangia kwa ajili ya kuwasaidia, lakini kwa mtu kama Mama Baraka nadhani ni jukumu la serikali kusaidia, sio tu Mama Baraka kumtibu mtoto, lakini hata yule mtoto kuweza kumdhibiti, kumsaidia. Mtu jamani anachoka eti hivi ukae tu unashikana na mtoto hivi masaa 24, inawezekanaje?
WanawakeLive.